Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yalikuwa yakimuhusisha ex wake na Harmonize. Hapa tunamzungumzia mwanadada Kajala. Wengi tunajua hivi karibuni Harmonize pamoja na mpenzi wake mpya Poshy Queen waliweza kuachana, na sababu ambayo ilikuwa imewekwa wazi ni kuhusiana na simu ya Harmonize. Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anaingia katika mahusiano ya kimapenzi na wanadada, lakini amekuwa muwazi sana na kuwaachia simu zake wadada hao. Na Poshy Queen amefunguka wazi na kusema kuwa kwenye simu ya Harmonize alikuta meseji ambazo Harmonize alikuwa amemwandikia ex wake ambaye ni Kajala, na meseji hizo ziliweza kumuumiza sana yeye, lakini pia akaamua kabisa kuachana na Harmonize kwa sababu inaonekana wazi Harmonize bado anampenda mwanadada Kajala. Lakini siku ya leo Harmonize ameweza kumkingia kifua Kajala kwa sababu mitandao ya kijamii lakini pia watangazaji wamekuwa wakimvaa sana kumuhusisha kuwa Kajala na yeye bado anaonekana anampenda Harmonize, kwa sababu Kajala baada ya kuachana na Harmonize mpaka sasa hivi hajaonyesha ni nani ambaye yupo naye katika mahusiano kwa sasa hivi. Kajala alivyoachana na Harmonize tulitarajia labda angeanzisha mahusiano na mwanaume mwingine, lakini haikuwepo hivyo. Lakini kubwa zaidi siku ya leo msanii Harmonize ameweza kuposti kupitia ukurasa wa Instagram akionyesha kuwa hataki kabisa mwanadada Kajala avamiwe na waandishi wa habari ili kuweza kuulizwa maswali kumuhusisha yeye, lakini pia hapendi kabisa Kajala ahusishwe kwenye mambo yake ya kimahusiano kwa sababu tayari wamekwisha achana. Huo ni ujumbe ambao Harmonize aliweza kuuposti kupitia ukurasa wa Instagram, na nitakwenda kukusomea kama Harmonize alivyouandika. Na ameandika kuwa naliona kila neno linalozungumzwa kuhusu mahusiano yangu. Trust me, I'm not proud on God. Siwezi kukificha nilichokiweka public. Ukimya wangu unachagizwa na kuhofia kauli yoyote ikaibua mitazamo mbalimbali. Heshima yangu kwa familia yake ni kubwa sana. Hapo anamaanisha heshima yake katika familia ya Kajala. Hatuko pamoja for good. Ifike mahala tunatakiwa kufahamu kila linalotokewa limepangwa na Mungu. Kama sio waumini sana, basi tusikilize hata maneno ya wahenga, cha huyu hakiwezi kuwa cha yule. Mwisho kabisa, naomba nisihusishwe kimahusiano na yeyote kwa sasa. I need time to take care of me, kujifunza zaidi, nijue wapi nakosea, nini niongeze. One more week kuelekea Tanzania Music Award. Mwaka jana tumetisha sana. Hapo aliingiza na mambo yake ya kimuziki kuwa anahitaji kura zetu sisi kama Watanzania tuweze kumpigia kura na kuhakikisha tunaipigia kura ngoma yake ya Single Again. Huo ni ujumbe mzito ambao Harmonize aliuposti kupitia ukurasa wa Instagram kwa kuonyesha kuwa Kajala asiweze kuhusishwa kabisa na mahusiano yake ambayo kwa sasa hivi yameweza kutokea changamoto kubwa yeye pamoja na mwanadada Poshy Queen. Harmonize baada ya kuandika ujumbe huo, basi mashabiki wengi wameweza kuinuka na kumpongeza kwa ujasiri huo, kwa sababu sio kitu kidogo cha kuweza kuwachamba au kuweza kuwapa vidonge vyao wale wote wa Mbeya ambao wanaoingilia mahusiano yake ambayo tayari yameshapita yeye pamoja na mwanadada Kajala. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya ujumbe huo mzito ambao Harmonize ameweza kuandika kupitia ukurasa wa Instagram? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani.